Na lazima tuwe na mfumo ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa. Nikawaambia tutabadilisha NHIF, tutakuwa na mpango ambayo itashughulika na kila mtu. Leo kwa mpango wa SHA, Wakenya milioni 30 wamejisajili ndani ya SHA. Kwa mwaka mmoja tangu tuanzishe SHA, tumelipa gharama ya bilioni 121 kwa mahospitali Kenya. The highest ever paid amount to hospitals in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake, hatutaki tena mtu auze mali yake ama ng'ombe ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Mwananchi bora amejisajili ndani ya SHA. Kwanza nyinyi mlio hapa mmejiandikisha ndani ya SHA ama mko tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA. Oh, bas, very good. Naona mko chonjo sana mbaya, kumbe nyinyi watu mnaelewa mambo. Mmejiandikisha hapo ndani ya SHA? Sikizeni kina mama. Unajua maneno hii Kenya ni mingi. Leo I can say with confidence, ukienda kwa kijiji fulani utakuta mtu amesema nimelipiwa 20,000 na SHA, nimelipiwa 50,000 na SHA, familia fulani wamelipiwa 200,000, mtu fulani amelipiwa shilingi milioni 1. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasikia maneno kama haya zamani? Yes. Sijui kama tunaelewana. Lakini mnajua hapakosi watu ambao bado wanaendesha propaganda. Oh, porojo, unajua SHA haifanyi. Kwa sababu huyo mwenye anasema SHA haifanyi kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa ndiye ajue kama inafanya ama haifanyi. Nyinyi mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa. Ndio unasikia wengine, hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze. Mimi nataka niwaeleze. Hawa wanao wanatuambia hiyo porojo yao sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao ndio walituambia ati Bomas imeuzwa kwa Waturuki. Leo Bomas inajengwa na itakamilika miezi miwili mitatu inayokuja. Wakatuambia ya kwamba barabara ya Mau Summit kutoka hapa Rironi ati hata wheelbarrow hawajaona, hakuna kitu inaendelea. Hiyo Mau Summit barabara hiyo, kama kuna watu walitoka kule, mlipitia hapo, mliona inaendelea ama haiendelee? Si inajengwa? Msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa porojo na propaganda tutawaaibisha na ukweli na tutawaaibisha na matokeo. Nyie mnanielewa? Tumelipa the highest amount paid by any social security in the Republic of Kenya using SHA. Kwa hivyo hawa wengine ni watu wanaongea na wachawi na waganga, wanaenda kuwaambia huko msituni, lakini the facts are stubborn. Families every day, SHA is paying for families. SHA is paying for individuals every day. There are witnesses across Kenya.
And we can only become better. Sasa walimu wote wako ndani ya SHA. They are getting better services than they were getting under the old arrangement. Askari wetu wa polisi na wale wengine kuanzia tarehe 1, which is tomorrow or the day after, watakuwa ndani ya SHA. Because we know what we are doing and we are not playing small time retrogressive politics. We are transforming the nation. Na hawa wengine ambao wanaongea hii porojo mingi, sio makosa yao. Akili yao ni kiwango ya chini, hawaelewi nini inaendelea. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Their capacity is limited, that's the problem. Now we don't blame them. Sawa sawa. Pia tulikubaliana na nyinyi. Mimi najua hapa tuko na wamama, ni kweli ama si kweli? Kila mama anataka mtoto wake akisoma apate nafasi ya kufanya kazi. Si ni kweli? It is the desire of every parent that mtoto ukishamsomesha na bidii, umemlipia karo, ameenda college, amemaliza form 4, ameenda university, pia apate nafasi ya ajira. Si ni kweli? Na niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona vyaelea. Yes, hakuna kitu inaelea kama haijafanya nini? Kama haijaundwa. You must have a deliberate, intentional plan on how to create jobs. Haiwezi tu kuwa kazi itapatikana kiholela, lazima ipangiwe. Na ndio tukawa na mipango mara 4 ya kupanga ajira ya watoto wetu. Mpango ya kwanza ni mpango huyu Mama Alice ananisaidia kutekeleza. Mpango ya affordable housing, mpango ya kujenga masoko, mpango ya kujenga hostels and the whole environment around public infrastructure. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tumekuwa many places. Mimi nilikuwa na Alice in the last 20 days, 15 days. Nilikuwa na Alice, tulienda Kakamega tukapatiana manyumba. Tukaenda Nandi tukapatiana manyumba. Tukaenda Kisumu, manyumba ilikuwa huko. Tukakuwa hapa Thika juzi. Kazi hiyo inaendelea. Leo tunajenga manyumba 250,000 mpya. Sikizeni kina mama, wale vijana tumeajiri kwa hiyo mpango ni vijana 640,000, 640.